Warumi 9:3.
Naam.
Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili wangu, ambao ni Waisraeli,
Naam. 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 Ndio. Ehe. Ndio.
wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, mpaka ngapi?
Ndio. Ndio.
Ambao mababu ni wao,
Mhm.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele. Amin.
Rafiki yangu, umesikia hilo?
Naam. Ndio.
Ambao ni Waisraeli wenye wale kufanywa wana, wenye kupewa maagano, wenye kupewa sheria na Torati, na mababu ni zao, na Kristo alitoka kwao kwa njia ya mwili.
Mhm. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Mhm. Ndio.
Ndio maana nikakuuliza swali kuhusu manabii wote kutoka Ibrahimu, kwa sababu hao wengine hatuwezi tukawa hata Nuhu mwenyewe, wote walikuwa ni kabila moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona basi baada ya miaka 600 na ukakuja mwingine akasema yeye ni nabii?
Naam. Ndio. Hiyo tu.
Ndio,
Baada ya miaka 600 kaja mwingine akasema yeye ni nabii.
na akasema tofauti na wale waliokuwapo mbele zake.
Ndio. Hebu nisifungulie Mathayo 21:23.
Fungulie
Mathayo 21
23 nisaidie.
inasema, Mathayo 21:23 inasema hivi,
Anza 24 23 ndio nzuri zaidi.
24
21 43. 21 43. Haraka haraka kwa ajili ya wakati.
inasema hivi: kwa sababu ya hayo, kwa sababu hiyo
Now, Yesu asema kwa sababu hiyo mimi Yesu nawaambia
nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nyinyi wana wa Israeli, nao
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
mpe.
haya.
Yesu anaongea na kina nani?
Na Waisraeli
Anawaambia ufalme wa Mungu utafanywaje na kupatiwa taifa gani hilo?
utaondolewa kwenu, mataifa mengine.
Si mataifa, taifa gani hilo?
Wacha nikusomeni gani?
Lete
Tusomee katika kitabu cha Isaya 2. Rafiki yangu, soma katika kitabu, si umfungulie na Biblia yako.
ngapi ngapi? Soma, sema andiko,
Isaya 2. Ukimaliza hiyo enda Mika 4.
sema tu andiko gani?
Si nimesema Isaya 2 uteremke 2 kuanza mstari wake wa pili. Soma.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote. Hey, ameingia kwenye mkenge mwenyewe. Na mataifa yote watauendea mlima huo makundi kwa makundi.
Makundi.
Safa na Marwa hiyo, Safa na Marwa hiyo, makundi kwa makundi. Hey, amejiingiza mwenyewe kwenye Safa na Marwa. Na mataifa yote watauendea mlima huo makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana, mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria, katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Nimeisha.
Wasikia vipi rafiki yangu?
Naam, na ngojea hiyo taifa ambayo ufalme wa Mungu yatoka Israeli upatiwe taifa nyingine.
Rafiki yangu, ngoja nisikize, nisikize.
Taifa gani hilo? Jibu swali, si nisikize.
Na si unisikize rafiki yangu, si ndio nikujibu? Si nimekusomea katika siku za mwisho umesikia kwamba mataifa yote yataungana kwenda mlima wa Bwana ulio wapi?
Jibu swali. Haya.
Sayuni ama Yerusalemu, kwa Mungu wa nani? Wa Yakobo.
Yerusalemu iko wapi?
Yerusalemu iko Israel.
Ngoja na Yesu asema ufalme wa Mungu unatolewa wapi?
Ngoja, umesikia hiyo imeongea kuhusu nini?
Inaongea Israeli.
Kwani hutaki nijibu?
Ah, tunazungumza
Si unipe muda na kuambia Yesu amewaambia kwamba ufalme utaondolewa kwenu, wao wana wa Israeli, kwa sababu hiyo wakati alikuja hawakumwamini.
kina nani?
Lakini Isaya naye alikuwa ametabiri ya kwamba katika sasa siku za mwisho mataifa yote yatamrudia yule Mungu wa Yakobo na kumwendea katika mlima Yerusalemu, kwa sababu sheria itatoka wapi? Sayuni.
Rudia andiko tena.
Soma.
Yako ni mataifa, ya Yesu ni taifa, vitu mbili tofauti.
Huyo ajielewi.